Majina naitwa Flora Mlowola, najulikana kama Flora Viwanja, ni marketing manager Vijana Real Estate. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani za pekee kwa Mungu ambaye amefanikisha jambo hili likatimia. Pili, napenda kutoa shukrani kwa waandishi wa habari, mmeitikia wito wetu, vile vile mmefika kwa wakati, asanteni sana. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa wakurugenzi Bosi Evans na Bosi Daudi kwa kuniamini katika swala zima la kuchagua balozi sahihi ambaye tutakuwa naye kipindi hichi cha mwisho wa mwaka. Kwa nini Mpoki? Kwa nini tulimfikiria Mpoki? Kwa sababu Mpoki tumemwona ni mtu makini na amekuwa muda mrefu katika tasnia hii ya sanaa, ni nguli yani, lakini hajawahi kuwa na sifa mbaya. Vile vile Mpoki amekuwa na wafuasi wengi. Amekuwa na wafuasi wengi na ni mshawishi na ana ushawishi mkubwa katika jamii. Asante sana Mpoki kwa kujumuika nasi. Vile vile nakushukuru kwa kukubali kufanya kazi na sisi wala hukusita ukajumuika na sisi, asante sana. Ikiwa tunaenda mwisho wa mwaka, kama alivyosema, tuna mradi mpya ambao tunautangaza huku Kibaha Misugusugu. Kule tunakwenda kwa mradi mkubwa sana ambao lengo letu kila mtu apate. Mradi unakwenda kwa bei nafuu sana, 2,600,000. Kila mtu atalipa kidogo kidogo, 200,000 kila mwezi na kwa muda wa miezi 13, yani mwaka mmoja na mwezi mmoja wa nyongeza. Hivyo basi tunasema kwamba funga mwaka, fungua baraka, heri ya Christmas na kiwanja kipya. Karibuni Vijana Real Estate. Tungependa kila mtu aje tumhudumie, tutimize ndoto ya kumiliki kiwanja mwaka huu 2023. Mwisho kabisa sina mengi ila namkaribisha Mpoki aje aongee zaidi na nyinyi waandishi wa habari. Karibu sana Mpoki.
Asante sana. Ndugu zangu mambo vipi? Nashukuru kwanza, namshukuru Mungu kwa siku yetu ya leo kuamka mzima na kwa pumzi ambayo hatuilipii chochote zaidi ya kumtukuza yeye aliye juu. Lakini la pili pia ningependa kuwashukuru Vijana Real Estate kwa kuniona kwa maono yao, kwa sababu Watanzania tuko wengi sana, comedians wako wengi sana, wanamuziki wako wengi sana, lakini kitendo tu cha kuchaguliwa wewe kuwa influencer au balozi kwa kipindi hiki ni baraka tosha sana, na asante kwa maono yao. Wengi ambao hawanijui lakini wanaonijua, mimi naitwa Mujuni, Mujuni Siliveli. Kwanza ni mtangazaji wa EFM na ETV pale katika ofisi yetu ambayo wote wanaijua, ni radio moja pendwa. Lakini pili, napatikana kwenye kipindi cha Original Comedy, wakongwe kazini, takriban sasa hivi miaka 20 plus bado tunaendeleza gurudumu letu. Lakini cha tatu, kwenye Instagram unanipata kama Mpoki Comedy Official, followers 2,900,000. Hiyo ndio akaunti yangu. Najua watu wengi wanafungua akaunti nyingi, lakini hiyo ndio akaunti yangu. Nikipenda sasa nirudi kwa Vijana Real Estate. Vijana Real Estate ni nini? Hii ni kampuni, tuelewane jamani. Unajua watu wengi wanauza viwanja, madalali wengi wanajihusisha na viwanja. Vijana Real Estate ni kampuni. Unaposema kampuni, manake wana location, wana address. Ofisi ya Vijana Real Estate kwanza iko pale Tegeta, ukija Chief House pale Tegeta Tanzania, floor ya kwanza. Nenda ofisini. Sio nampigia simu mtu anakuambia tuonane Kariakoo, tuonane Magomeni. Hiko ndio cha kwanza. Ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba pamoja na mashamba. Kwa sasa hivi mradi mkubwa sana ambao mimi mpaka nimeshawishika kuwa balozi, nimeenda location. Watu wengi wanaenda kununua viwanja hawaendagi kuviona. Nendeni mkaone. Mimi nimefika, ukishapita Kibaha maili moja unafika pale mbele Kongowe, mbele kuna kituo kinaitwa Misugusugu. Kuna lami inaingia kushoto. Kwa nini nimekubali kuwa balozi? Kwanza viwanja vimepimwa. Ninavyomaanisha vimepimwa ni kuna ramani kabisa. Ukifika pale unapewa ramani yako binafsi, lakini pia unaonyeshwa na ramani ya eneo husika. Ni kilomita 2 kutoka Misugusugu, barabara kubwa ya kwenda Morogoro. Lakini uzuri mwingine, kwa nini hawa vijana wameamua kuwatafutia vijana miamvuli ya uzeeni? Si wote tunajua gari unaweza ukanunua leo, kesho likapata ajali.
Naomba mtu anionyeshe kiwanja kilichowahi kupata ajali hapa. Kiwanja kijawahi kupata ajali. Niambie kwenye familia watu wakigombana wangapi wanagombaniaga nguo na wanagombania magari. Wengi wanagombania nyumba. Nyumba inakaa juu ya kiwanja. Sasa viwanja vya pale viko square mita tofauti. Kuna inaanza square mita 400 mpaka square mita 700. Sasa kingine kwenye bei, ndio maana mimi nikajaribu kuongea na wakurugenzi nikamwambia mbona mnauza viwanja bei rahisi? Akasema anachotaka vijana wengi kwanza muame kwenu. Mkitoka kuhama kwenu muame kwa mashemeji. Watu wengi wanakaa kwa mashemeji zao. Shemeji yake anashabikia Manchester na itabidi ushabikie Manchester kwa sababu atakufukuza. Wengi wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, kwa sababu mnalala kwenye corridor. Vijana Real Estate imeleta sasa fursa kwa vijana kupata viwanja. Nataka niwaambie, kuna pombe naijua kubwa hivi inauzwa 380,000. Lakini hawa kiwanja kwa mwezi unapeleka 200,000. Ndani ya miezi 12, afu mwezi mmoja 13 ni ofa. Kuna kitu kizuri kama hicho? Alafu bora wangekuwa wanauza ni wazee, wangekuwa wanajua maana ya maisha, lakini ni vijana, manake nao wanaogopa maisha. Ndio maana nataka na sisi tujikomboe, tutoke kwenye huo utumwa wa kutomiliki kitu. Yaani ukitoa akili yako na nguo unamiliki nini? Basi miliki kiwanja. Na sio kiwanja kila weekend unaenda kukiangalia unarudi, kwani kinaumwa? Kiwanja ndio ukajenge. Unapeleka 200,000 kila mwezi, ndani ya miezi 12 unapewa ofa mwezi wa 13. Hebu fikiria 200,000 mbili, kiwanja square mita 400 mpaka 700 kinauzwa kwa 2,600,000. Ukiangalia tarehe 1 mpaka 30 umeonga shilingi ngapi? Huwezi kunipa jibu. Lakini kila mwezi unafika pale Chief House, Tegeta floor ya kwanza, jengo la Azania, unatoa 200,000 ya kwanza. Kuna njia za kutuma, unaweza usiende ukatuma kwenye account, lakini unatuma. Mwisho kabisa hati. Hapa ndo nataka niwaambie. Kopesheka. Unakopesheka kwa nini? Kwa mali isiyohamishika. Mali isiyohamishika ni kiwanja. Hati ukiwa nayo ambayo Vijana Real Estate wao wanakuhakikisha kukupa hati baada ya kumaliza malipo yako, tena bure, na wanafuatilia wenyewe baada ya kutoa 2,600,000. Fikiria umetoa 2,600,000 kwa 200,000 mbili kwa mwezi kwa miezi 13, unapata kiwanja chako, unaletewa hati. Ukishachukua hati unaenda benki unakopa, unajenga nyumba yako. Vijana Real Estate wako hapa kwa ajili ya kutuokoa sisi vijana, na mimi binafsi pale nina eneo langu, ukienda utakuta kuna mtaa wa Mpoki. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ni balozi wa Vijana Real Estate. Mimi nawashukuru sana kwa kuniona na kwa kuamua kunichagua kupeperusha bendera ya Vijana Real Estate. Kwa hiyo vijana wenzangu, lakini pia tutakuwa tuna usafiri kila Jumamosi kwa wale ambao wanataka kwenda kupaona, unakwenda unapaona, unalipia, unarudi. Baadaye malipo utakuwa unafanya mwenyewe kwa njia ya benki. 2,600,000 kiwanja square mita kuanzia 400 mpaka 700, lakini malipo ni 200,000 mbili tu kwa mwezi. Unataka nini? Hati juu yao. Miezi 12 wa 13 ofa. Jamani, tuchangamkie hii fursa. Muda ndio huu sasa. Inabidi tumiliki viwanja, na kuna watu wanasemaga nyumbani mbali. Hamnaga nyumbani mbali. Ukitoka nyumbani unaenda kazini, ukitoka kazini unarudi nyumbani kulala, pana umbali gani? Mimi kuna watu najua wanakaa Mlandizi na wanafanya kazi posta. Anayekwambia nyumbani mbali anakudanganya, hakuna umbali nyumbani. Jamani, tununue viwanja. Vijana Real Estate, account yao ya Instagram ipo pale, follow, angalia wanafanya nini, nyumba ngapi wameshauza, na tena sio nyumba ambazo hazina migogoro. Ndio kuna makampuni yanauza nyumba zenye migogoro. Hapa zinauzwa nyumba, viwanja na mashamba. Pata nyumba, viwanja na mashamba kupitia Vijana Real Estate, kwani wao ndio wa kweli kwenye biashara hii. Ni kampuni imesajiliwa kiserikali, lakini pia wana ofisi. Ukifika pale Chief House Tegeta, floor ya kwanza kwenye jengo la Azania, unakwenda pale unauliza floor. Ukifika pale utahudumiwa vizuri, kuna dada, kuna secretary, kuna ofisi, utauliza vitu vingi hata nje ya kiwanja, lakini vinavyohusiana na ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kumaliza hapo nasema kwamba niishie hapo. Sije nikaanza tena ona watoto wangapi na mademu wangapi huko, sitaki kwenda. Kwa hiyo kama kuna mwenye swali kuhusiana na mambo ya viwanja, kuhusiana na Vijana Real Estate, mimi niko hapa kwa ajili ya kujibu.